Matayarisho yakoje? Maana tunasikia wajamaa wameingia hapa na wamepokelewa pokelewa mjini hapa. Na mpaka wengine wanatoa toa maneno hapa kutamba tamba.
Kuna watu wana shughuli hizo za mapokezi na sisi tunawatambua rasmi kama ni watu wa mapokezi.
Kuna watu kazi yao ni kupokea watu.
Ni kupokea, kitaalam tunawaita mashabiki mseto. Yani wenyewe wanaweza leo hii wakashangilia RS Berkane, kesho wakashangilia US Gendarmerie, kesho kutwa wakashangilia Al Ahly, wakashangilia ndani ya muda mfupi wakashangilia timu zaidi ya moja.
Ndio.
Kwa hiyo ni mseto ule. Kwa hiyo tunawatambua na moja kati ya majukumu yao ni hayo, kwenda kuwapokea.
Na wewe umebariki wawapokee.
Hapa sina shaka, ila tu kitu ambacho kinatuhuzunisha kidogo, huwa hawasindikizi. Yani baada ya kumaliza shughuli zao wageni wao huwa hawasindikizi, wanawaacha peke yao. Sasa tunawaomba safari hii wawasindikize tena kama ambavyo waliwapokea.
Yaani sio kama unawapokea tu. Yaani wewe unawasindikiza,
Uwasindikize.
Unawasindikiza, msiwa, ndo hoja yetu ya msingi.
msiwaache njiani wageni.
Na hata mfiwa huwa na tabia baada ya maziko anaaga wageni bwana.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio. Hata mfiwa mkishatoka makaburini wanasema jamani, tatu hakuna. Unaona?
Ndio.
Sasa
Jamani, na wakati mwingine mnatangaziwa kule kule makaburini. Familia inawashukuru hapa na hakutakuwa na matanga.
ndio. Hakutakuwa na matanga.
Ondokeni huku huku.
Jamani wasindikize.
Sasa Ahmed bana.
Ndio.